914. Nilikuwa najaribu kufanya uwiano nikiwa safarini kuja hapa. Bwawa hili ni kubwa kuliko Ziwa Manyara. Ziwa Manyara liko kwenye kilomita za mraba kama 642. Kwa hiyo sasa hivi kwenye idadi ya mabwawa yaliyoko Tanzania, ongeza bwawa moja la Nyerere, kwa sababu ni kubwa kuliko mabwawa ambayo tunayafahamu. Bwawa hili kwa ukubwa wake, unganisha wilaya wa wale ambao wako Dar es Salaam, unganisha wilaya ya Temeke na wilaya ya Kinondoni, zote mbili, bado bwawa hili ni kubwa kuliko hizo wilaya mbili. Kwa hiyo ni mradi mkubwa ambao tumeutekeleza hapa. Lakini kuna maandaki ya kupitisha maji ambayo tumeyakamilisha kwa 100%. Tumejenga jengo la mitambo ambalo ndani yake kuna mitambo 9 na kila mtambo mmoja unazalisha megawati 235. Mitambo yote 9, megawati 2115. Hilo na lenyewe limekamilika kwa 99.69%. Yaani kwa kweli hao wataalamu wanashindwa kusema tumekamilisha kwa 100%. Ni mambo madogo madogo ambayo yanamaliziwa sambamba na kumalizia mtambo wa 9 uliobaki ambao nimewaambia tumefika 98%. Na kwa taarifa yenu, majaribio ya mtambo huo yanaanza tarehe 25. Na kwa mujibu wa ratiba ya mkandarasi, tarehe 10 ya mwezi wa 3 mtambo huu na wenyewe utaingiza kwenye gridi ya taifa umeme ili tukamilishe megawati 2115. Lakini pia tumekamilisha kituo cha kupokea na kusafirisha umeme, switchyard. Kituo hiki tumekamilisha kwa 100%. Tumekamilisha kingo za kuzuia maji kwa 100%. Tumejenga nyumba za makazi kwa sababu hapa kuna watu wataishi kwa maisha yao yote. Hapa tumeshazalisha kijiji kingine kinaongezeka kwenye vijiji vya Tanzania na penyewe 99.86%. Tumejenga barabara za kudumu hapa ambazo zinatoa huduma kwenye eneo hili. Tumejenga daraja la kudumu, permanent bridge. Tukimaliza hapo waandishi wa habari tutawapitisha. Lakini pia kwenye eneo hili tumeweza kukusanya maji kwenye eneo hili kwenye bwawa lita bilioni 32. Kwa taarifa yenu, najua kumekuwa na stori nyingi kwamba jamani, wakati mwingine hali ya mazingira, mvua kuna mwaka mwingine zinakuwa chache. Maji tunayokusanya kwenye bwawa hili la Nyerere, hata mvua isiponyesha misimu miwili mitatu, sisi tunaendelea kuzalisha umeme kwa sababu ni bwawa kubwa. Bwawa hili urefu wake ni zaidi ya kilomita 100, eneo ambalo linakusanya maji. Kwa hiyo tuna maji ya uhakika. Yale matatizo ambayo wenzetu wanayapata kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, hapa wataalamu wetu wamezingatia na tumehakikisha tunatengeneza eneo ambalo litakusanya maji ya kutosha na hatutapata changamoto ya uzalishaji wa umeme. Kwa hivyo kama nilivyosema, tumefikia 99.8% na kazi sasa hivi inaendelea. Sehemu muhimu katika mradi huu ni utekelezaji wa mradi wa kusafirisha umeme ambao tunasafirisha kutoka hapa mpaka Chalinze. Tumejenga njia ya msongo wa kilovoti 400 yenye urefu wa kilomita 160 na kazi hii imekamilika kwa 99.5%. Na mwaka 2021 tulikuwa tumeianza lakini tulikuwa tumefika 44% tu. Lakini pia tunafanya kazi ya kujenga kituo cha kupoza umeme cha Chalinze ambacho ni sehemu ya mradi huu na chenyewe kimefika 92% ikilinganishwa wakati ule ilikuwa 35%. Tunasafirisha kutoka hapa kwenda Chalinze ili baada ya hapo tuingize kwenye grid ya taifa. Sasa nimewaambia mradi huu thamani yake ni shilingi trilioni 6 na bilioni 558. Ni fedha nyingi. 95.9% ya hizo fedha tumeshawalipa wakandarasi wanaofanya kazi hapa. Tumeshalipa shilingi bilioni 6 na milioni 289.992. Fupa hili karibu tumelimaliza. Tumebakiza kiasi kidogo kama bilioni kama 200 na kitu hivi kumaliza kabisa 100%. Na ndio maana mmemsikia waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba anasema sasa lile zigo ambalo tulikuwa tuna mega fedha tunazokusanya hazina kwa ajili ya kulipia madeni ya nchi sasa linaanza kupungua kwa sababu mradi wetu wa bwawa la Nyerere umekamilika. Fedha inayodaiwa hapa ni kiasi kidogo, na kwa taarifa yenu wala hatuilipi yote kwa mara moja, kwa sababu kwa mujibu wa mkataba Engineer Gisimba inatakiwa tubakize kama 5% hivi. 5% tunabakiza kwa ajili ya uangalizi, ili kukitokea jambo lolote tunamkata mkandarasi. Hizo fedha zitabakia. Kwa hiyo hata hiyo fedha iliyobaki wala hatulazimiki kuilipa yote sasa. Ni fedha ambayo tutabakia nayo kwa ajili ya uangalizi wa mradi. Kwa hiyo ndugu zangu, Tuna kila sababu ya kujivunia mafanikio haya makubwa, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amesimama kidete kuhakikisha mradi huu unakamilika, na leo tupo hapa tulipofika. Tunatekeleza mradi huu, sio kwamba miradi mingine tumeacha, na miradi mingine tunaendelea kutekeleza. Labda niwape taarifa chache. Tunao mradi kule Rusumo, inaitwa Rusumo Hydropower. Utekelezaji wa mradi huu, kwanza mradi wenyewe ni wa kuzalisha megawati 80 na utekelezaji wake na wenyewe umefika asilimia 99.7. Kwa hiyo Tanzania, wakati tunajenga mradi huu tulikuwa tunajenga mradi mwingine, na huu mradi tunashirikiana na wenzetu, nchi za wenzetu, na tunagawana katika hizo asilimia katika hizo megawati 80, na sisi Tanzania tunapata megawati 27 na wenzetu Burundi na Rwanda wanapata zinazobaki. Lakini pia tunatekeleza mradi mwingine wa uzalishaji wa umeme wa gesi wa Kinyerezi 1 extension. Pale Kinyerezi tulikuwa tunazalisha umeme, lakini wakaja wataalamu wakatushauri kwamba ile Kinyerezi 1 tunaweza kuiongezea kidogo ili tuongeze umeme mwingine. Serikali ilipowauliza mnataka tuongeze tutapata kiasi gani, wakasema mkiongeza tutapata megawati 185. Nafurahi kusimama mbele yenu kuambia kwamba utekelezaji wa mradi huo umefika asilimia 97.6 na kuchangia megawati 160 katika gridi ya taifa. Tumebakiza megawati kama 25 tu ambazo na zenyewe sio muda mrefu tutakuwa tumemaliza. Lakini pia tuna mradi wa kuzalisha umeme wa kutumia maji wa kule Malagarasi. Kwenye mradi wetu huu wakandarasi wameshapatikana. Kikao cha ufunguzi yani kick off kimefanyika tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka jana na unatarajiwa kukamilika Oktoba 2027. Kwa 2027 tutakapokuwa huku tunacheza AFCON, huku pia tuna umeme wetu kutoka kule Malagarasi megawati 49.5. Lakini pia tuna mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji wa Kakono kule katika mto wa Kagera. Kule na kwenyewe tunatarajia kuzalisha megawati 87. Upo kwenye hatua za manunuzi na wenyewe tunatarajia mradi huu utagharimu shilingi bilioni 724. Fedha hizi tumeshazitafuta, tumeshazipata, tutatekeleza mradi huu. Nataka niwakumbushe ndugu zangu wa Tanzania, serikali inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Katika ilani tuliahidi kuongeza uzalishaji wa umeme hadi kufika megawati 5,000 ifikapo mwishoni mwa mwaka 2025. Mbio zinaendelea. Ndio maana tumekamilisha Julius Nyerere, lakini tuna miradi mingine ambayo inaendelea na kote huko tutakamilisha. Na miradi mingine ambayo tunaifanya ukiondoa hiyo niliyowatajia, tunao mradi wa umeme wa jua katika wilaya ya Kishapu kule mkoani Shinyanga, tunategemea kuzalisha megawati 50. Mradi huu na wenyewe pia tunautekeleza. Hivi ninavyozungumza umefikia megawati 150, samahani. Tunategemea kuzalisha megawati 150 na mradi huu hivi ninavyozungumza tumefikia asilimia 50. Lakini tuna mradi wa kuzalisha umeme wa joto ardhi. Niliwaambia kwamba tunatumia vyanzo mbalimbali kwa sababu katika uzalishaji wa umeme usitegemee chanzo kimoja. Lakini pia tuna eneo la joto ardhi. Kule na kwenyewe tunategemea katika eneo la Ngozi kule Mbeya tupate megawati 70 na kwenyewe kwa hivi sasa kazi ya kuchoronga miamba inaendelea na tunaendelea kufanya kazi kwenye eneo hilo kwa lengo la kuhakiki hifadhi ya nishati ya joto ardhi ili tuweze kuanza kuzalisha umeme kwa nishati hiyo. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, kama ambavyo tumesema kwenye taarifa zilizopita, pamoja na kuongeza uzalishaji wa umeme, pia tunafanya kazi ya kuangalia namna ambavyo tutafanya biashara ya umeme. Tuuze umeme katika nchi ambazo zinatuzunguka. Wako majirani zetu ambao wana shida ya umeme. Na kama mtakumbuka, karibuni tulikuwa na mkutano mkubwa wa nishati ya umeme wa wadau wa umeme. Tumefanya hapa mkutano mkubwa ulijumuisha mataifa mengi, marais zaidi ya 20 walikuja hapa, wamefanya mkutano. Tunataka kuanzisha soko la pamoja la umeme ambalo litawezesha nchi moja kuiuzia umeme nchi nyingine. Kwa hiyo na sisi ili tuweze kuuza umeme nchi nyingine, tunajenga njia za umeme kwenda nchi jirani. Sasa hivi ninapozungumza na nyinyi, iko miradi mingi ya kusafirisha umeme. Kwanza kusafirisha umeme kutoka kwenye nchi yetu kwenda nchi jirani. Tunataka tupeleke umeme Zambia, tupeleke umeme Kenya, ili tuweze kuunganisha na gridi ya kaskazini na gridi ya kusini, ili huko kote kwa wenzetu ambao watapata shida ya upungufu wa umeme tuweze kuwauzia. Sasa njia ya kusafirisha umeme ya Tanzania kwenda Zambia yenye msongo wa kilovoti 400 ambayo kazi inaendelea, ujenzi wake mpaka sasa umefikia asilimia 34. Mradi wa njia kusafirisha umeme ya msongo wa kilovoti 400 kama nilivyosema kutoka Iringa kupitia Mbeya, Tunduma hadi Sumbawanga yenye urefu wa kilomita 624 na vituo vyake vya kupoza umeme. Kwa tunajenga hiyo njia sasa kushuka huko chini, lakini pia tuna mradi wa njia ya kusafirisha umeme wa kutoka Chalinze kwenda Dodoma na yenyewe ni kilovoti 400 msongo wake, na upanuzi wa vituo vya kupokea na kupoza na kusafirisha umeme vya Zuzu Dodoma na Chalinze Pwani. Jiwe la msingi tulishaweka na laini hiyo inatarajiwa kukamilika mwaka 2026 na kwa sasa ujenzi umefikia asilimia 4.15. Tunafanya kazi ya kuunganisha grid ya taifa katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tumefanikiwa kuunganisha na nchi ya Kenya na Tanzania kupitia kituo cha kupoza na kusafirisha umeme cha Lemuguru kilichopo Arusha. Katika hili Tanzania pia iko katika muunganiko na nchi za Afrika Mashariki katika grid ya umeme, yani Eastern Africa Power Pool, na muunganiko huu umekamilika na grid hizi ziliweza kuunganishwa kwa kupitia line ya usafirishaji kutoka Arusha kwenda Kenya na kuwashwa rasmi tangu tarehe 13 Disemba mwaka jana. Tumeunganisha hiyo line na sasa tuna uhakika wa kuuza umeme ama kupokea umeme, maanake sio kuuza tu, kuuza ama kupokea umeme kutoka katika gridi ya upande wa kaskazini. Tunao mradi wa ujenzi wa vituo vya kupokea na kupoza umeme kwenye maeneo mbalimbali nchini. Kama nilivyosema, tunatekeleza mradi wa kuunganisha mikoa kwenye gridi ya taifa. Iko baadhi ya mikoa ambayo bado ilikuwa na changamoto. Ndani ya kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Rais tumefanikiwa kuongeza mkoa wa Kigoma katika gridi ya taifa kupitia kituo chetu kile cha Nyakanazi mwaka 2022, na baadaye tumewasha kituo cha Kidahwe mwezi Disemba mwaka jana, na majenereta yamezimwa rasmi na kuunganisha mkoa wote wa Kigoma na gridi ya taifa. Lakini pia tuna kazi ya ujenzi wa njia kusafirisha umeme ya msongo wa kilovoti 132 kutoka Tabora hadi Katavi kupitia Ipole na Inyonga. Utekelezaji wa mradi huu pia umefika asilimia 92. Tunatekeleza mradi huu kwa gharama ya shilingi bilioni 164.64. Lakini pia tunajenga njia ya kusafirisha umeme ya msongo wa kilovoti 220 kutoka Songea hadi Tunduru yenye urefu wa kilomita 214. Ni mradi mkubwa kwa sababu haya maeneo yamekuwa yakitumia majenereta. Ujenzi wa kituo cha kupoza umeme cha Tunduru. Lakini pia tuna utekelezaji wa mradi ambao umefikia asilimia 51 huo mradi wa Tunduru, lakini gharama za mradi huu ni shilingi bilioni 157. Mradi huu unategemewa kukamilika mwezi Septemba mwaka huu 2025. Lakini pia tuna ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme ya msongo wa kilovoti 220 yenye urefu wa kilomita 177 kutoka Tunduru hadi Masasi na ujenzi wa kituo cha kupoza umeme cha Masasi. Utekelezaji wa mradi huu na wenyewe upo kwenye hatua za mwanzo kwa asilimia 6. Gharama za mradi tunategemea pia iwe bilioni 164.6. Lakini pia tunao mradi wa ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme ya msongo wa kilovoti 220 yenye urefu wa kilomita 128 kutoka Masasi hadi Mahumbika mkoani Lindi na ujenzi wa kituo cha kupoza umeme cha Mahumbika ambacho utekelezaji pia umefika kama asilimia 1, ndio kwa sababu ndio kwanza tumeanza. Tunatumia kama bilioni 210 kutekeleza mradi huu. Kwa hivyo ndugu zangu waandishi wa habari, tunaendelea kufanya jitihada kubwa za kuboresha miradi ya umeme. Hiyo nimeona niwatajie michache kati ya mingi ambayo tunatekeleza nchi nzima. Tunafanya hivi kwa sababu tunaamini hakuna maendeleo bila umeme. Tunaamini tukizalisha umeme mwingi tukausambaza vya kutosha pamoja na kuutumia sisi wenyewe Tanzania, tutafanya biashara kwenye nchi zingine ambazo zina shida ya umeme. Wenzetu Zambia tu hapo wanahitaji umeme. Bwawa lao limepata changamoto za hali ya hewa, uzalishaji umepungua kwa asilimia 50 mwaka jana, wamehitaji umeme mwingi kutoka kwa majirani. Tunataka tuchangamkie hizo fursa tuweze kuuza umeme. Tutazalisha umeme kwa njia mbalimbali, maji, bado tuna vyanzo vingine ambavyo bado hatujaanza kupata umeme. Nataka niwaambie Watanzania, kila chanzo tunachoweza kukitumia tutakitumia. Iwe ni uranium tutatumia, iwe ni gesi, ili mradi ni ya kwetu tutatumia. Ili mradi tunaweza kuzalisha umeme na tukapata fedha, tutafanya hivyo ili tuweze kunufaika na fursa mbalimbali. Sasa ndugu zangu, kama nilivyowaambia mwanzoni kwamba tulikuwa wenyeji hapa wa mkutano mkubwa wa nishati, mkutano ambao umetupa heshima kubwa sana sisi kama nchi.
Ulifanyika Tanzania kwa sababu Tanzania inafanya vizuri kwenye usambazaji wa umeme katika vijiji vyetu 12,318. Sasa hivi tumeshafikisha umeme kwenye vijiji vyote. Tanzania sasa hivi tunazungumza kupeleka umeme vitongojini. Tuna vitongoji zaidi ya 64,000, nusu yake tumeshavipatia umeme, sasa tunapambana kupeleka kwenye nusu iliyobaki. Lakini mkutano ule kama mtakumbuka, ni mkutano uliokuwa na ajenda ya kuwasaidia Watanzania wenzetu milioni 600 ambao wana changamoto ya kutounganishiwa umeme. Sasa wadau wameitwa, lengo ilikuwa ni kwamba tupate uwezeshaji, wadau mbalimbali wajitokeze tuwapatie umeme wa Tanzania milioni 300. Lakini kwa furaha naomba kuambia matokeo ya mkutano ule yalikuwa zaidi ya tulivyotarajia. Tumepata ahadi nyingi za wadau wa maendeleo ambao wako tayari kuchangia safari hii ya Afrika. Na sasa tutawapatia wa Afrika, tutawaunganishia umeme wa Afrika milioni 550. Na sio maneno peke yake, kwa sababu katika mkutano huu wadau ambao walikuja kushiriki kwenye mkutano wametoa ahadi, na ni wadau wa uhakika ambao tunafanya nao kazi kwenye miradi mingi na hawana longolongo, wakisema kweli inatokea. Na nitawapa mfano. Benki ya Dunia kwa mfano, wao kupitia kwenye mkutano huu wametoa ahadi ya kutoa dola za Marekani bilioni 22 kwa ajili ya kuchangia safari ya kuwapatia umeme wa Afrika milioni 555. Sasa wale ambao hamuelewi bilioni 22 manake nini? Huu mradi wa kwetu wa Julius Nyerere kwa dola za Marekani, kwa fedha za Kitanzania ni shilingi trilioni 6.558, yani trilioni 6 na bilioni 558. Kwa hela za Marekani, dola za Marekani ni bilioni 2.9. Sasa Benki ya Dunia peke yake kupitia mkutano ule wametoa ahadi ya kutoa dola za Marekani bilioni 22. Yaani kwa hela tu hiyo ya Benki ya Dunia, hii miradi hii kama hii ya Julius Nyerere karibu 7 wataifadhili Benki ya Dunia. Lakini kuna Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB, wao wametoa ahadi ya kutoa dola za Marekani bilioni 18.2. Kuna Benki ya Maendeleo ya Kiislamu wameahidi kutoa fedha dola za Marekani bilioni 2.7. Kuna Benki ya Maendeleo ya Asia dola za Marekani bilioni 1.5. Benki ya Maendeleo ya Ufaransa dola za Marekani bilioni 1. Mfuko wa Maendeleo wa Mafuta OPEC dola za Marekani bilioni 1. Serikali ya Ufaransa dola za Marekani bilioni 1. Kwa hiyo ukijumlisha hizi ahadi zote ndio unajikuta sasa kumbe tuna uwezo wa kuwapatia Waafrika wenzetu milioni 550 wakapata umeme, kwa sababu kwa sasa hivi hao hawajaunganishiwa umeme. Ndugu zangu wa Tanzania, Tanzania ina zaidi ya watu milioni 64. Na katika safari yetu ya kuzalisha umeme mpaka sasa hivi tumeweza kuwafikishia umeme wa Tanzania kwa asilimia 78.2. Tumewaunganishia wateja milioni 5.2. Lengo letu mpaka itakapofika mwaka 2030 tuwaunganishie Watanzania wateja milioni 13. Sasa mtu mwingine anasema Watanzania wako milioni 64, kwa nini nyinyi mnazungumza milioni 13? Tunaposema mteja tumemuunganishia mmoja, manake mle ndani mna watu wengi. Tunaweza tukafanya maunganisho kwenye shule, tutaweka mita moja, lakini shule ina wanafunzi 1000. Nyumba zina watu wastani 6. Kuna taasisi mbalimbali zina watu wengi, kuna ofisi zina mamia ya watu. Na ndio maana tutakapokuwa tumeunganishia wateja milioni 13.5 mwaka 2030 tutakuwa tumewapatia Watanzania umeme kwa asilimia 100. Na kwa mtindo huo tutakuwa tumewawezesha Watanzania kunufaika na fursa mbalimbali za kiuchumi. Sasa ndugu zangu, hivi ninavyozungumza, katika utekelezaji wa miradi yetu mbalimbali ukiwemo huu wa Julius Nyerere kwenye gridi ya taifa, uwezo wetu wa kuzalisha umeme umeongezeka sana. Miaka 4 iliyopita tulikuwa tunazalisha megawati 1400 mpaka 600. Hivi ninavyozungumza, uzalishaji wetu wa umeme umeongezeka hadi kufikia megawati 3796.79. Tukiwasha mtambo mmoja huo uliobaki, tayari tutakuwa tumefika megawati 4000.
Na hiyo ni mwisho wa mwezi huu tutafika megawati 4,000 za umeme. Mahitaji yetu ambayo tulirekodi mahitaji ya juu kabisa mwezi Desemba tulifika megawati 1,900, lakini sasa hivi wastani wetu ni kama megawati 1,880. Kwa hiyo tuna umeme mwingi ambao tunaweza kuzalisha kwenye gridi ya taifa ambao hatuwezi kuumaliza, utabaki. Na ndio maana tunakimbizana kujenga njia ili tuweze kuupeleka kwenye nchi za wenzetu majirani ambako kuna shida ya umeme na wao waweze kunufaika na umeme na sisi tupate pesa, kwa sababu tunapozungumza umeme mwingi namna hii maana yake tumewekeza fedha. Kama tumewekeza fedha, fedha zetu lazima zianze kurudi. Tunashukuru Mungu tumemaliza huu mradi mkubwa. Fedha tuliyokuwa tunaileta hapa sasa tunaipeleka kwenye maeneo mengine, lakini pia fedha tuliyowekeza hapa tunahitaji irudi.